Empendekezeni katika sinodi zijazo kwamba iwe ni kanoni ya diocese, kwamba katika kila dinari, katika kila mkusanyiko wa makanisa matano sita iwepo shule ya msingi ya Anglikana. Hapo achie watu wachanganye vichwa, na wahakikishieni mtakuwa nazo, na wahakikishieni mtakuwa nini? Mtakuwa nazo. Jamani, hatutakuwa diocese ya mfano kanisa la Anglikana. Kama mapambano ya kupinga utumwa yalianza hapa, basi mapambano ya maendeleo yaanze hapa. Yaanze hapa. Wekeni hiyo sheria. Unajua ukiweka sheria unawachapa watu wanaifuata, si ndio? Mtaifuata. Na kwa nini ujenge makanisa matano huna shule? Kwanza, mimi sielewi hiyo mantiki, mimi sielewi. Vunjeni kanisa moja lifanye hiyo shule. Mna makanisa matano hamna hata shule ya chekechea.
Ndio, mambo ya dayosisi ni mengi. Mara sinodi, mara wanafunzi, mara chuo cha Biblia akachangie.
Yeah.
Yeah, hoja ya mapinduzi.
Mimi nataka tuseme niweke si wazo au hoja, tuulizane hapa juu ya mipango ambayo huwa tunaipanga, kwa mfano ya kidayosisi au ya kiparishi. Hivi ninyi wachungaji ambao au sisi wachungaji, maanake na mimi ni mchungaji ingawa sina kitambulisho cha Geza Ulole. Hivi ni nani ambaye anaweza akasema hapa kabisa kulikuwa na zuio linalosema hivi kwamba parish hairuhusiwi kubuni mradi wake katika diocese, katika tu uendeshaji wa shughuli zetu za siku hadi siku? Kuna mahali popote ambapo kabisa zuio lilikuwa limetolewa kwamba parish haifikiri kufikiria kuwepo kwa mradi huu wa kiparish?
Hapana, ndio. Yeah.
Mimi nimeuliza kwa sababu wote tuko hapa na tumekuwepo hapa, hebu tu tunaweza tukasema, kwa sababu saa nyingine okay, waseme basi.
Hapana, ndio, kwa maana hii. Hiyo ndio sera ya ujamaa na kujitegemea. Hakuna tamko kwamba kanisa, parish, ukishafanya mambo ya umoja ukashindwa kufikiria ya kwako, utavaa suti, utakula mchele. Lakini kinachotokea tukishakuwa sasa katika umoja ya sasa tunalima shamba. Mimi kwa jinsi nilivyo, ufahamu wa akili unafika ukomo, sasa ni kulima shamba. Hakuna suti, hakuna kula mchele. Sasa hiyo ndio mtazamo tulio wengi. Imefika mahali jambo la aina moja litakuchukulia hatua ya maisha yako ya miaka kadhaa. Na sasa sijui hapo tulikosa maono ya sijui. Sasa wenzangu mnisaidie, tunajua kujieleza nako.
Mfano mdogo, yani hapa ni injili inatakiwa ya watu kukubali kubadili, yani kuondoka na vyote. Injili kubwa inatakiwa. Na ndio maana nikasema kwamba kwa hili somo natakiwa tukitoka hapo sisi bahati tuliyoko humu tutajaribu kuangalia tutengeneze mada zetu hizi ifike mahali tunakwenda kuwa wakufunzi kwa ma area deans wote, kwamba sisi kazi yetu watu lazima waokoke na lazima watu tuondokane na tumekataa umaskini. Hiyo inakuwa sasa ndiyo kichwa cha semina yetu hiyo itakayopangwa huko. Kwa mfano hii dhana hii ya kwamba nikiwa kanisani, yani Ni kumwambia tu Mungu, ni kweli. Kinachofuata ni neema. Ni kweli, lakini sio katika mfumo tulionao sisi. Unajua, ukikubali kuambiwa na baadaye tukakaa katika mfumo wa kutaka tuondoke, tunafika. Nichukulie mfano nilipoona pale Kibaigwa, kanisa la Kibaigwa kwa Mzee Deuli. Hata baba uliona pale kwa mbele kidogo pale.
Yeah.
Ule ni mradi wa kanisa. Ile hostel wamejenga imesha, wanangoja kupaua. Ule ni mradi wa kanisa. Ni pale mradi wa kanisa, sio parish. Kwa hiyo sasa huo ndio mtindo unaosisitiza. Kwa mfano tena mahali pengine wakafanya cha kwao, mahali pengine wakafanya cha kwao, mahali pengine wakafanya cha kwao.
Ndio.
Itafika mahali hata sababu ya kuwa na mradi wa diocese haupo. Yaani kwamba diocese sisi tunakwenda kusimamia Chipogolo.
Yeah.
Hakuna sababu. Tunakwenda kusimamia nini? Hakuna sababu ya kuondoka hapa kwenda Malolo. Tunakwenda kusimamia nini? Kwa sababu huko michakato ni mizito sana. Mimi nadhani kwamba kuna haja sasa ya kufikiria hiyo, kwamba tufikirie watu wa chini huko. Sasa tunapozungumzia kanisa chini huko kwenye dinari, manake ni hilo kanisa letu, tuna mpango wa kanisa katika eneo la kanisa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, vitu vya namna hiyo. Mahali pengine wakati mwingine labda kwa sababu amesema sijui hujafika Geza Ulole, sijui Geza Ulole, sijui nini.
Hamna kitambulisho.
Nakitambulisha. Mahali pengine wachungaji hapa tuko kwenye semina jamani, hatubadili sera wala hatubadili, tuko kwenye semina.
Yeah. Yeah.
Mahali pengine wasema kwamba sasa ukishakuwa kanisani, ukikubali kuwa kanisani, basi acha. Mchungaji kaonyesha mkono hivi. Acha vyote, acha vyote, acha vyote. Sasa mimi nilikuwa nataka niseme hivi kwamba hiyo sasa ndiyo maana umefanya vizuri na hii dhana na mawazo haya, kumbe sio kuacha vyote. Twende tukahubiri watu, tukahubiri wote, tukahubiri watu, na lazima watoto wangu wasome, ndio.
Ndio.
Lazima watoto wangu wasome, lazima nile vizuri, lazima na mimi niwe na nyumba, lakini watu waokoke, si ndio? Ndio. Hicho ndicho ambacho mimi naona kwamba tukipata nafasi ya wenzetu hawa wanaoweza kutafsiri vizuri Injili, wakaitafsiri Injili katika mfumo huo, lazima ukombozi utapatikana kwa mtu binafsi na kwa kanisa kidogo kidogo kule.
Amen.
Asante sana, nashukuru. Labda nikisema kwa kujibu pia swali la mheshimiwa kwamba kuna zuio gani, mimi nafikiri hamna zuio. Hata mpango wetu wa dayosisi wa miaka 3, kwa hayo ambayo umeyasema pale juu, kuna vitu viwili, kuna wito sijui na nini, sijui maono, sijui nini, yaani vinasema namna ya kuliendesha hilo kanisa ili la kwetu la Anglikana, hasa Dayosisi ya Mpwapwa, kwa sehemu mbili, kuwasaidia hao watu kiuchumi na kiroho. Vitu hivyo vinasemwa pale. Kwa hiyo hakuna zuio, yani huo mpango tu upo, lakini kikubwa sana kulingana na ambavyo umeeleza kabisa kwa machungu na maumivu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mpwapwa. Mimi ambacho nimekiona ni muda mrefu, labda ni anachomalizia kusema hapo katibu, labda elimu na wataalamu, lakini hayo mambo yanawezekana na kabisa tunaweza, lakini unajua hayo mambo ambayo unaeleza sana yanataka utaalamu hasa. Pale Mlali pale tunajenga kanisa pale, tayari imeshaanza kazi, imeanza tangu wiki hii. Kwanza ameplani kanisa peke yake, baada ya kupeleka huko kwa wataalamu duniani huko, wakasema hii kazi ni njema, lakini kuna imeelekea upande mmoja tu wa huduma kama wa Injili, kama ambavyo kusema haipo kwa jamii. Mkitaka jambo hili lifanywe na wengi, wekeni basi na vitu vingine vitakavyoifaidisha jamii hapo. Kwa baadaye tena ramani ile ndio imepelekwa na siku hiyo itajengwa kanisa pale la ghorofa, tena sio kanisa tu la kawaida, lakini kutakuwa na shule ya chekechea, lakini pia kutakuwa na dispensary. Yaani hivi ninavyosema kazi imeshaanza na jana imeshuka mifuko 250 kwa ajili ya kufyatua tofali na kuanza nguzo na Kujenga hivyo vitu vyote kwa pamoja.
Jamani, tufanye hivi.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo limeathiri sana, yani watu tumebezi upande mmoja, hakuna mtu wa kuchochea kama wewe ulivyofanya hivi. Na wataalamu wakisema jamani, kama alivyosema katibu hapo kwamba ikitokea sasa tukapanua wigo huu mpaka sisi viongozi wa kikristo na wachungaji, yani kila parish inawezekana tu kuwa na shule. Kwani shule ya chekechea unafikiri ina gharama kiasi gani? Yani kitu kidogo sana. Lakini hiyo shule ya chekechea watoto watalipa ada na nini, kanisa litanufaika. Katibu amekuja nataka mchango, mnaangalia tu hivi kule kwenye mfuko wetu, haina haja ya kusumbua watu, watu waendelea kupiga injili kule.
Kabisa.
Nafikiri hiyo ndicho ambacho vitu ambavyo vinapunguka, lakini yani uwezekano wa kufanyika hayo yote upo, na kila mimi sio kila dini, ni kila parish naweza kuweka kitu.
Basi yeah. Nafikiri labda hapo mwishoni wakati tunamaliza, labda moja ya pendekezo labda liwe kwamba huko tunapokwenda labda itamkwe kila dinari iwe na labda iwe na shule labda na dispensary, itamkwe. Alafu ikishakuwa ni tamko sasa inachochea kufanya nini? Ehe, inachochea kufuatwa. Haijakatazwa lakini itamkwe.